Mimi unajua Reverend Dorcas amenipatia ruhusa. Mimi sio lazima nilale hapa. Kwa sababu anajua hata nikilala nje mimi sina maneno, mimi niko kazini. Anajua. Anajua wherever I am niko kazini ya kufukuza nani? Yeah, because hata yeye alimuaibisha na watoto wake.
Oh, poor child.
He embarrassed this lady. Alikuwa anamuombea kila siku. Kumfukuza kwa ofisi na kufukuza watoto yake. So hata yeye ananiombea. Na anajua pahali niko ni kazi ya Kasongo. Na mimi kwa sababu siendi usiku, gari yangu is like a wardrobe. Mimi nalala pahali giza imeingia. So kama niko karibu na kwako, ikifika 6:30 unipatie pahali ya kulala. Na mimi unajua si msumbufu.
Hakuna uongo hiyo.
Asubuhi mkate na chai mimi nasonga.
Really?
Sina mahitaji mingi. Hata kama hakuna shawa, kama iko maji ya karai, mimi najua. Mimi natoka nafanya nini? Aenda. Juzi wa Jiko wa Moya amenipeleka Kipipiri mpaka usiku. Nilikuwa nikuja nilale hapa. Kufika Nyahururu imekuwa giza. Nimetafuta nyumba, nimelala. Na ninataka tukimaliza hii tukubaliane before I go, gurumisha kidogo. Hapa na pale, si ndio? Wale wako tayari tugurumishe. Nataka nigurumishe hii Embu next week, nigurumishe Meru kidogo.
My God.
So whatever we need to do hapo Kiambaa, we need to do something. Yeah? Na mambo ya mlima nimewachia nyinyi.
Nice.
Many people say that he is brainless.
What?
He is brainless. Are they brainless?
Yes.
How?
Hizi mama yako.
Bishops and pastors and Church of Jesus Christ. If this is how brainless is, we would rather be brainless.
God have mercy upon us. Very interesting.
They don't sleep.
Unasikia wewe?
They speak about this man. From the smallest to the biggest of them all. He causes them sleepless nights. That is not a brainless person, and he's not a debe.
Jesus!
This is a man of God, full of wisdom, full of knowledge, and full of favor of God.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Wamezoea vibaya. Mpaka sasa wanaitana mambo ingine ya mafisi. There is no hyena here.
Exactly.
And the Kikuyus are not hyenas.
Hey!
These are people who fear God. These are people who pray to God. And these are people who are favored by God.
Kwisha nyinyi.
Come again.
Hii grupu yenu kwisha kabisa. It is over. Kuna watu naona wanaongea wako na kiburi, inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean. Kiburi inatoka hapa inaenda Atlantic Ocean.
This man.
Hii dunia haina mwenyewe, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Now your head correct. Mimi sijaanza campaign.
We don't care.
Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Can you go straight to the point?
Hawa hawanijui bwana. Nyinyi ni watu wa tutam ama nyinyi ni watu wa jamaa?
Allah. Allah.
Hey, mko chonjo mbaya sana bwana.
Wewe utaona wewe.
Huyu mtu anaitwa nani? Ule alisema sisi ni fisi. Asidwe sana. Pepo nyeusi.
Oh my God.
My friend Duale, wacha nikwambie, wacha ukiburi. Tulikuwa na Raila. Saa hii ako wapi? Ameenda na serikali.
Look at you. Eh?
Ameenda kwa shimo na bunduki.
What?
Ameenda na pesa yake. Chunga sana Duale. Kuambia watu ni mafisi ndio.
Sisi ni mafisi. Kama tumekuwa mafisi, hiyo matusi yako Duale, umefungiwa na karatasi mkaenda kukula na watoto, imekuwa chakula. Ukiburi ni ya nini?
Mama.
Vita zenyu mbona mnaletea watu? Maandiko inasema wacha ukiburi.
Hii ndio combination na support yenye kila mtu anataka. As long as you have the right people behind you, wewe jua uko sawa. As long as mtu wako anajua shughuli zenye wewe unafanya, hauna haja ya kuexplain yourself. 'Cause ukiangalia vizuri hapa, hawa watu wanasapotiana. Politicians wengine wamekuwa wakisema Gachagua hana akili. Pastor Ray amekaa out na kusema, wewe unasema huyu jamaa hana akili na amekupatia sleepless nights. Amefanya kisiasa una feel unsafe na unasema huyu jamaa akili yake si poa. How comes? Wewe unasikia tu vizuri Gachagua anasema yeye hata akitoka political rally asikie ni kama hataki kuendelea na safari, analala anywhere as long as ako safe. Na anasema hata Pastor Ray alishakubali hiyo maneno cause anajua yeye hakuna kitu ingine anafanya, ako na kazi moja tu ya ku make sure William Ruto ameenda nyumbani 2027. Na unajua one thing yenye watu wanakosa kuelewa hapa ni kwamba this family iko na beef kali sana dhidi ya rais, kwa sababu huyu Pastor Ray alikuwa the second wife, alikuwa na ofisi ya gava, alikuwa protected na alikuwa na providiwa everything in the government. So ile beef ya kuondolewa kwa ofisi bado ina exist. Na one thing nataka tukubaliane ni kwamba people can assume these guys, but 2027 hawa watu watakuwa na usemi sana time ya election. Hata William Ruto mwenyewe anajua politically there is a very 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 unsafe environment kwa re-election yake, na watu wanaweza sema Gachagua is not influential, lakini ukiangalia ile uchaguzi imefanyika recently inaonyesha ya kwamba huyu jamaa mambo yake ni hatari sana. Anaweza promise watu kitu, watu wafikirie ni mchezo, alafu ikifika pale kwa ballot mambo ifanyike tofauti na venye watu walikuwa wana expect. So in short, this family is rallying against William Ruto and William Ruto is very much conversant ya kwamba hawa jamaa washaniharibia kura ya mlima, so atafanya everything to make sure that amerudisha mlima pamoja ama ameidismantle completely, kwa sababu pia yeye anajua kura ya mlima ishapotea, so lazima pia yeye aristrategize, ajue namna ya kutackle hii competition dhidi ya Gachagua, otherwise mambo itakuwa ngumu pale kwa ballot.